Kipi ambacho ulikuwa unataka kuwasisitiza Watanzania kuhusu hii quality education kwa mwaka huu, mkutano huu wa 11?
Kwanza kabisa nichukue fursa hii kuwashukuru sana wote ambao wameshiriki katika mkutano huu wa leo pamoja na nyinyi waandishi wa habari. Lakini vivyo niwashukuru sana TEN/MET, mtandao huu wa elimu Tanzania kwa kuitisha mkutano huu ambao kwa pamoja umewaleta wadau mbalimbali wa elimu na wataalamu wa elimu kutoka vyuo vikuu. Watakuwa hapa, watajadili mambo manne makubwa ambayo wameyasema hapo awali yanayohusu elimu kwa watoto wa kike, wanahusu mambo ya kufundisha, mbinu za kujifunza na kufundishia, na mambo ya financing katika education. Sisi tunasema kwamba kama serikali tunapenda sana kukutana na wadau na wataalamu katika eneo hili ambao wanatoa mawazo yao mbalimbali ya namna kukabiliana na matatizo ambayo tunayo katika sekta yetu ya elimu. Mnaelewa kwamba tuna matatizo na hakuna nchi ambayo ina matatizo katika sekta za elimu. Kwa hiyo tunapokuwa tunakutana na wataalamu na wanatoa mawazo yao, sisi tuko tayari kuyapokea. Kwa hiyo nawapongeza sana TEN/MET kwa kuitisha mkutano huu ambao tunatarajia kwamba utakapokwisha, kama alivyosema wenyewe, watatoa maandiko ambayo yatakuwa yanaweka ufupisho wa mambo ambayo wamejadiliana hapa, na sisi kama serikali tutakuwa tayari kuyapokea na kuyafanyia kazi.